Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wabongo wameweza kuona bwana sakata la Harmonize kutoa kionjo cha wimbo ambao unaitwa Side Nigga. Unaona bwana, ngoma fulani hivi ambayo imetafasiriwa kwamba amemwimbia Hamisa Mobetto kutokana na mashairi ambayo yako mle ndani kutokana na matukio pia ambayo kayaimba mle ndani, basi ni ya kwake pamoja na Hamisa Mobetto, yani ya Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto. Ameimba kuhusiana na issue nzima ya kumweka Hamisa Mobetto kwenye wallpaper, picha ambazo Harmonize aliweza kuziposti lakini ashazifuta, ambapo kwenye alikuwa ameshikilia simu na kwenye ile simu kwenye wallpaper inaonekana yupo au ipo picha ya Hamisa Mobetto. Lakini pia ameimba kwamba bwana sasa hivi Hamisa yuko katika mahusiano na anaonekana anaenda kuwa mke wa mtu, lakini asifanye kosa akaja akampoteza Harmonize, kama vipi amfanye kuwa plan B yake, yani maana yake kuwa side nigga. Endapo Hamisa Mobetto bwana kwa Kevin Sowax pata chalala, basi Harmonize atakuwepo kama kureplace ile nafasi, au sio? Ya, anasema kwamba usinipoteze nifanye kuwa plan B yako, usinipoteze nifanye kuwa mchepuko wako. Noma kweli kweli, ngoma ni kali, watu wamesifia, wanasema ni ngoma makini sana, noma kweli kweli.
It's crazy. I don't know.
Anasema kwamba hadhani kama ni wakati sahihi wa yeye kuweza kuzungumza haya, lakini sasa imebidi aongee. Anasema sidhani kama ni wakati sahihi wa mimi kuyasema haya.
I don't know it's right time to say this.
Noma kwelikweli.
All I know, better have
Anasema kitu ambacho anakijua ni kwamba inabidi aongee.
shape of you make
Anasema shepu ya Hamisa ndo inamfanya afanye hivi. Kama aligundua, kama aliona kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo Harmonize aliweza kuyafanya kipindi cha nyuma, kumweka kwenye wallpaper, kumsifia sifia, kumwambia sijui nini nini.
me your plan. See your beauty, meaning I'm ready to buy.
Anasema hivyo vyote ni kwa sababu alifanya na alikuwa tayari kumpatia Hamisa Mobetto kila kitu, lakini ndio hivyo, Hamisa Mobetto asivi ni mwanamke wa mtu, so anasema haijalishi afanywe kuwa mchepuko.
Baby, let me be your side, side guy. Wanna be your side, side guy.
Noma kweli kweli, ngoma fulani hivi ya Kimamton,
You make me your side guy. I swear I'm waiting till you're mine.
watu wamekubali. By the way, watu wamesema kwamba Harmonize bwana ni mtu fulani hivi ambaye anaimba, mtu fulani hivi ambaye akiingia studio anafanya kweli kweli, afanyi fanyi ila anafanya kazi.
It's crazy.
Ndio maana Diamond Platnumz alianza kumsaini mwamba kwa sababu aliona kipaji kikubwa ndani yake, na sasa hivi jamaa haimbi tena Kiswahili, ni mwendo wa Kiingereza tu.
I don't know this. All I know, baby, this. Shape of
Kwa wenzangu na mimi ambao kidogo shule imepita kushoto, itakuwa ni ngumu kumwelewa, tutaflow na biti.
your wife to be the man.
Haya bwana, anasema kwamba inawezekana asiwe mwanaume ambaye ni bera kwa Hamisa, lakini anasema atajitahidi.
Your plan is meaning I'm ready, baby.
Anasema yupo tayari kumpa kila kitu chake, yuko tayari kuziba nafasi ya Kevin Sowax endapo akiondoka.
But let me be side, side guy. I wanna be your side guy, side.
Noma kwelikweli. Hapa kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo hapa anasema kwamba tuzo ya mwanamuziki king'ang'anizi tumpe Zuhura na tuzo ya mwanaume king'ang'anizi tumpe Rajabu. Huyu akaja akasema hakika. Huyu akaja akasema kwamba unamjua Faima wewe? Kwamba bwana katika tuzo ya mwanamke king'ang'anizi apewe Zuchu. Lakini huyu hapa amemwambia kwamba unamjua Faima wewe au unamsikia Faima ni king'ang'anizi kupita maelezo. Huyu akaja akasema kwamba saa huyu nilimsahau eh? Anasema kwamba na huyo nilimsahau jamani, na huyo nilimsahau jamani. Kwamba bwana Faima huyu hapa anadai kwamba alimsahau, lakini Ni moja kati ya wadada ambao watu wanasema ni ving'ang'anizi kwelikweli, wanang'ang'ania. Huyu akaja akasema kwamba huu mjadala unakuhusu, njoo, akamtagi rafiki yake hapo. Huyu akaja akasema kiukweli naona aibu kuongea. Anasema kwamba jamani, hebu niachieni Hamisa wetu. Yakaja akasema kwa hiyo kura tutapiga au tunatoa tuzo bila kupiga kura, maana naona pande zote mbili hawana wapinzani. Huyu akaja akasema sema huyu mjinga anajua kuimba. Huyu akaja akasema sio poa. Huyu akaja akasema sasa kinacho fanya asiende global ni nini? Huyu akaja akasema anaimba vitu vya kawaida bwana. Sasa hiyo nyimbo ni hiti kweli? Hawa ni WCB hawa. Huyu akaja akasema kwamba tuacheni chuki jamaa, jamani, na unafiki tuweke pembeni. Konda anajua mpaka anakera. Kwa sasa kwa mimi mwenyewe hadi kanikera, huyu jamaa ni balaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba aitoe sasa hiyo nyimbo, mnasifia ujinga. Akaja akasema kwamba ili aje kumuita mwizi baadaye hatutaki bwana. Akaja akasema tuwekeni chuki na ushabiki nyuma, jamaa anajua kutumia visa vyake vya mapenzi kutengeneza trending na mkwanja. Diamond Platnumz aligawa notes zote, hakumfichia mwana. So hii hapa anasema kwamba Diamond Platnumz alimgawia Harmonize notes zote, hakumfichia mwana hata kidogo. Hii akaja akasema hii ni kweli, wengi hawajui Harmonize nyimbo zake za siku hizi ni staili za Chibu za zamani kuimba mademu. Nimpende nani? Nataka kulewa sikomi. Yani dogo ni taswira halisi ya Diamond Platnumz wa kitambo. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mapenzi ndo kitu pekee anajua, apewe maua yake. Akaja akasema aache kuvuta bangi atafika mbali. Akaja akasema wewe ambaye vuti bangi uko wapi sahihi? Akaja akasema kwamba sasa mimi na wewe nani mwenye makasiriko? Anasema kwamba ni nani mwenzako, kwamba mimi na wewe nani mwenye makasiriko? Mwenzako katoa kionjo tena kikali haswa na mashabiki wengi wameappreciate kazi sasa inatokea wengi wameappreciate kazi sasa unatokea wewe from nowhere unaanza kumdisrespect Konde. Huoni kuwa wewe ndo na makasiriko au ulikuwa unamtamani, haukuwa serious nini? Kwamba au ulikuwa unamtania, okay, haukuwa serious nini? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.